Niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kunipa nafasi hii, kibali cha kusimama hapa mbele yenu, lakini pia ninamshukuru Baba Askofu, Mama Askofu, Mchungaji na baraza zima la wazee kwa kunikubali na kunipa nafasi hii tena. Lakini pia ninashukuru kwa kanisa zima ambao umenikubali nisimame mbele yenu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna muda mzuri tu wa kwenda kuyangalia maneno ya Mungu, na mimi nichukue muda huu kukukaribisha ili tushie pamoja maneno ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kati ya siku ambazo ingekupasa kuwa na furaha, ingekupasa kuwa na furaha ni siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri mbele za Mungu kwa siku zote hizi 10, kwa siku wengine 10, wengine 7. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katika maombi haya yote hayajaenda kapa. Mungu ametutetea kwa namna kipekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nafikiri kila mmoja mmoja, right, kama muda umekuwa unaenea, sidhani kwamba kuna mtu ambaye angekuwa hana neno hata la kumsema Mungu nashukuru, kwa sababu ni mambo mengi sana, mengi sana ambayo Mungu ametutetea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata mimi mwenyewe jana wakati tunaelekea Bonyokwa, kidogo tupate ajali kwenye gari. Kuna bajaji moja tumefika roundabout, bajaji moja likataka lije kujibamiza kwenye basi ambalo tumelipanda, lakini Mungu akapepesha mbali kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huu ni ushuhuda. Sasa tuna kila sababu ya kusema Mungu asante. Amen. Basi nisiwe na maneno mengi. Siku ya leo Mungu amependa tushirikishane maneno. Kichwa cha somo kinasema akiba iliyo njema. Akiba iliyo njema. Tuseme wote akiba iliyo njema. Sasa hapa natamani mnikodolee macho kama mnanidai. Yaani unasema yani pale akishuka mimi na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Akiba iliyo njema. Tunajua hapa duniani tuna vitu vingi. Tuna vitu vingi. Na akiba ziko za aina nyingi. Wengine hata chakula ni akiba kwao. Anasema huu ugali nimeusonga mwingi, lakini utakuwa ni akiba ya kesho. Kwa wengine wataita kiporo. Wanafunzi wataamkia wanajipiga kiporo wanaenda shule. Ni akiba nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine tunajua tu viporo vinakuwa ni ugali, lakini hata chapati imelala si kiporo iko. Wali umelala si kiporo iko. Mtu anakwambia hii ni akiba ya kesho. Sasa akiba ziko za aina nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini leo ninatamani tuangalie kitu kinachosema akiba iliyo njema. Katika vile vingi vilivyomo, njema ni ipi? Asante sana, nisaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Akiba iliyo njema, katika vile vingi tunavyovifahamu, katika vile vingi tunavyovijua, njema ni kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi ninajua kwamba akiba iliyo njema ni vitu vingi vizuri, tunaweza tukasema ni vyema. Amen. Lakini leo nitazungumzia chache tu.
Tunajua tumeanza mwaka na huu ni mwanzoni wa mwaka, tuko mwezi wa pili. Tunatamani ndani ya mwaka huu, sema wote, ndani ya mwaka huu usiishe kama jinsi nilivyo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia, Mungu anasema anatazama mwisho tangu mwanzo, si ndivyo? Lakini shetani waka anaendana na kalenda za wanadamu. Yaani wanadamu wanaweza kusema yani mimi nitamkomesha tu yani, lakini Mungu waka anaangalia mwisho kule. Sasa tunaposema akiba iliyo njema, tunatarajia kwamba tunaongelea mambo ya future, mambo ya mbeleni huko. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba wewe mwenyewe ni shahidi, umeishi miaka mingapi? Kila mtu hapa na miaka yake tangu alipozaliwa, lakini jiulize swali, umefanya kitu gani? Je, katika miaka yote ulikuwa hauna akili? Katika miaka yote yani ulikuwa hauli? Katika miaka yote ulikuwa hufanyi kazi? Katika miaka yote yani umeishi katika staili gani? Kila mtu ana majawabu yake kichwani. Sasa na mimi natamani nikuambukize wivu ambao ninao, unaitwa ni wivu wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba mwaka huu usiwe ni mwaka ambao tutayarudia machozi ambayo yamepita. Usiwe ni mwaka ambao tutahangaika shida ambazo zilishapita. Ule mwaka ambao ulipita tuseme umepita, sasa ni mwaka mwingine. Na mimi namshukuru Mungu, miongoni mwa siku ambazo Mungu alipenda nisimame hapa, nimesimama mwanzoni mwa mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tuende kuangalia Mathayo sura ya 12 sasa, ili nilijenge sasa somo langu vizuri. Mathayo sura ya 12. Ningepata mtu anayejua kusoma kwa ufasaha vizuri, twende naye pale. Lengo sio kwamba kupata vitu vingi, lakini lengo ni kujua zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kupata vitu vingi, ni kujua zaidi. Kwa maana mimi ninachoamini mpaka leo tuna ufahamu wa kutosha, kwa sababu wachungaji wetu, wazee wetu wanajaribu kutunoa kila itwapo leo. Sasa tunavyozidi tunakumbushana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kako kapengo ambako kapo tunajaribu kukakava. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukaziba kabisa, sio kukafunika. Asante Baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, Mathayo sura ya 12 na mstari wa 35 hapo.
Mathayo 12 mstari wa 35 nasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Amen.
Amen. Mtu mwema katika akiba njema hutoa, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maelezo au maana yangu fupi, nimesema akiba ni kitu chochote kilichowekwa au kutunzwa vizuri ili kitumike wakati wa uhitaji. Akiba. Japo sasa akiba nazo waga zinatofautiana leo. Kwa mfano, unakuwa na maono, si ndivyo? Maanake akiba nayo waga inaendana na maono.
Unasema mimi ndani ya mwaka huu natamani nijenge. Ile akiba ambayo utakayoitunza kwa maana kwamba ya kujenga itakuwa ni tofauti na utunzwaji wa akiba ya pesa ya kula. Sijui kama tutaelewana. Ya ile shilingi 10,000, ile shilingi 5,000 unasema hii ni ya tofali 10 au 5, utaiangalia vizuri kuliko ile shilingi 500 ambayo unasema naenda kununua mkate wa kesho. Unakuta wameweka mezani tu hapo, lakini ile 5,000 10,000 unakuta kama mtu hajafungua akaunti ya benki, unakuta amechimbia mpaka chini. Yaani watoto ni marufuku kugusa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamechimbia kabisa chini kwenye kopo la plastiki, unasema yani hata kuoza hili kopo haliozi tena, amechukua na hii mifuko hii ambayo imepigwa marufuku. Sasa unashangaa ameipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Unasema sitaki uoze. Alafu kila wiki unasema hivi kweli bado zipo, unasubiri watu hawapo, unaangalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni yani utunzaji wa nani tofauti. Sasa kiwango cha akiba njema ni kitu kingine chenye maana zaidi. Vingine vyote tutavipata, tutavitumia, vitaishi, si ndivyo? Lakini kuna vile vitu ambavyo tunasema yani hapa, unajua kuna watu ambao wako tayari hata yani umuonyeshe kisu, muonyeshe bunduki, lakini asiwe tayari kusema kwamba mimi akiba yangu iko pale. Yani labda umshikie kweli kweli, mwambie usiposema hivi ndio mwisho wako wa maisha. Hapo hapo ndo atakwambia, ila atakwambia kwa shingo upande. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akiba ni msingi mzuri kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa akiba kama akiba ni lazima tuiangalie katika future kubwa mbili, katika taswira kubwa mbili. Akiba ni lazima kwanza ujiwekee wewe binafsi akiba, lakini pia akiba ni lazima uweke kwa ajili ya wengine. Kwa mfano, mimi labda au acha nizungumzie juu ya taifa. Labda kuna wakati sukari waga inaishaga, labda kwa taifa la Tanzania sukari inaishi. Sasa viongozi wetu wanasema hapa, ili tupate sukari tuitoe wapi? Wanaanza kuwapigia mataifa mengine, marafiki zao, bwana, huko kuna sukari, tunaomba. Wale watu sio kwamba wanaenda kuchukua kwenye akiba zao, kwenye akiba yaani hapa sikunielezaje, kwenye akiba binafsi ya ndani wanaenda kuchukua kwenye ile akiba ya nje. Unaona, yaani wamewekea kwa ajili ya kusaidia watu wengine wenye uhitaji, lakini ile akiba itakapokuja kuisha watakwambia hivi, sukari sisi hatuna. Si kwamba ile sukari imeisha kabisa. Sijui kama tunaelewana. Kwa maana ile niliyoiweka kwa ajili ya kusaidia wengine ndio, lakini utashangaa kesho kesho kutwa ukimtembelea jirani wa ile nchi yuko anakunywa chai vizuri sana. Umeitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoweka akiba tutambue tuweke katika taswira ngapi? Mbili. Kwamba ni mimi binafsi lakini na wengine pia. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunapokuja kukosea kwamba tunaweka mfuko mmoja, tunasema hii, yani hii. Kwa hiyo mwingine akija unasema kwa sababu tumepewa kupendana, hata nikachukue pale pale. Sasa unakuja kuchukua mpaka unajiumiza kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatupasa tuweke mifuko miwili, kwamba Wa wenzangu, lakini ni wa kwangu binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunaweza tukajiuliza, sio uchoyo, hii ni kanuni, sio uchoyo. Sasa tunaweza tukajiuliza, tuweke nini akiba? Nini tuweke akiba? Bwana Yesu atusaidie sana. Tuweke kitu gani akiba ambayo tunasema nayo ni hazina? Yaani tukija kwako wewe ulio nacho, yaani haupungukiwi na bado utakuwa unacho kile cha kusaidia wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha kwanza nitaongelea tu vitu vikubwa vinne. Bwana Yesu atusaidie sana. Akiba ya maombi maalum. Akiba ya maombi maalum. Unajua tuna maombi aina nyingi. Hata kuapply nayo ni maombi. Si unaenda kuomba kazi? Nayo ni maombi. Unasema acha nika-apply kazi. Sasa hapa nifanyeje? Acha niandike barua kwa ajili ya kupeleka kwenye ofisi husika. Nayo ni maombi. Kuna maombi ya kuombea chakula. Yaani yale hayahitaji maandalizi. Umeona njaa inauma hapo hapo. Wazi kusema nianze na herufi ya aina gani. Kama utasema Baba Mungu, twende. Kama utasema, lakini kuna yale maombi ambayo yatakuhitaji wewe kuyawekea mazingira ili yaitwe maombi maalum. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hayo maombi ndiyo yanayohitajika kwetu sisi katika mwaka mzima. Ukija kupiga takwimu, kuna ile hali ya kujitathmini ile. Sasa ukija kupiga takwimu unaweza ukakuta ndani ya siku 365 labda umefanya maombi maalum mara ngapi? Mara mbili. Sio kwamba zingine hauombi, kuomba unaomba, lakini utakuta siku ambazo ukipiga takwimu kwamba ni siku gani niliyofanya maombi maalum, utakuta labda umepiga mara mbili, mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata baraka nazo ziko hivyo hivyo. Labda mtoto amemfurahisha mzazi. Kuna baraka ambazo mzazi anasema kwa kweli leo nimekubariki. Sio kwamba aombe mpaka alale chini, lakini kuna uwezo wa baraka ambao anasema leo nimembariki mtoto. Lakini kuna baraka zingine ukimfanyia, labda umefurahisha tu, umemchotea maji, anakwambia yaani Mungu akubariki sana. Yaani unaliongelea kitu ambacho kiko kawaida, lakini anaonyesha kwamba ameshukuru, si ndivyo? Lakini kuna jambo ambalo ukimfanyia mzazi, yeye mwenyewe anasema njoo, anakutengeneza, yani anakutengenezea mazingira ya kukubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sisi kama sisi tunahitaji kuwa na maombi maalum. Nafikiri na mimi ni uhakika kwamba mwaka umeanza, kila mmoja mmoja ana nafasi yake ya kusema Mungu, ninaomba unitoe hapa unipeleke hapa, unitoe hatua ya hapa unipeleke hatua ya hapa. Lakini mpaka kila mmoja mmoja amaanishe moyoni kusema ninahitaji kutoka mazingira haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema maombi maalum huwa yanatengenezewa mazingira. Kitu chochote maalum ni lazima kitengenezewe mazingira, lakini kitu simple, kitu cha kawaida, yaani ukifanya vyovyote sio kwamba unakuwa umetenda dhambi, lakini uzito unakuwa umepungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tutasoma Danieli sura ya 9 Na mstari wa 3, na mwingine anifungulie Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10 hadi wa 15. Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Danieli sura ya 9 mstari wa 3.
Nasema Danieli 9 sura mstari wa 3 nasema, nikamwelezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Amen.
Amen. Ayopata Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Samueli wa kwanza,
Biblia inasema Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu sura ya kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu.
soma mstari wa 10 mpaka 15, samani wa 10 mpaka 15.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 15.
15 ili tufupishe habari.
Biblia inasema mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya uchungu, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Formula ya maombi maalum hayanaga guarantee. Labda useme labda ili niombe maombi maalum lazima nifunge kavu. Kitu cha kwanza ni lazima kwanza ukisikie wapi? Kutoka moyoni, kusema binafsi sasa, kusema mimi ninahitaji kumuona Mungu, ninatamani nikutane na Mungu wangu. Sasa unapanga siku maalum ya kusema hii siku ninashinda ndani. Kuna wakati ambao nilikuwa nasikiliza hata huyu Moses Flora anakwambia yeye alijipangia utaratibu kwamba hiyo siku hatoki ndani tu, yaani sio kwamba amefunga wala ni anakula vizuri, ukimletea soda anapiga, lakini anakwambia ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kujitathmini, anajifikiria mimi na Mungu wangu niko vipi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na sisi pia tuna uwezo wa kujiwekea haya maombi maalum. Tusichukulie mifano ya mbali sana. Baba yetu askofu wakati wamepata ajali, unadhania kile kipindi wakati wana ile gari inawabinua inabingita mpaka inaenda kujipigiza kwenye mti, unadhania ule ni wakati ambao wa kusema e Mungu, katika jina la Yesu tunaomba Mungu? Eti ule sio muda. Yaani pale unaenda Mungu anaangalia akiba yako uliyojiwekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nakwambia kweli, wakati yeye bado ni kijana alikuwa anafunga hata kama ana madonda ya tumbo. Yaani anafunga maombi mpaka anazimia. Sasa tukifikia viwango hivyo, hata baadaye kumkumbusha Mungu inakuwa ni rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafikiri Ili tusichukulie mambo ya mbali, hata humu ndani. Unafikiri katika ile wakati amepata ile nani, ule ugonjwa nani wa mgongo, uti wa mgongo, pingili, mpaka madaktari bingwa wanamkusanyikia, wanasema huyu mzee kama atafungua macho basi upande mmoja atakuwa ameparalyze. Unadhania kwa elimu yao ni mabingwa wanaongea hivyo, lakini mzee wa watu akainuka na bado mpaka leo. Na akasemaje? Akasema hivi kwamba Mungu, ukiona kwamba nimemaliza kazi naomba unichukue, na kama sijamaliza kazi naomba uniponye, sitaki kusumbua nani watu. Ni maombi simple, ni maombi mafupi, lakini yana uzito ndani yake. Kama hujawekeza kwa namna fulani na kuwa na uhakika wa hicho kitu unachokitamka, huwezi kutamka maneno ya jinsi hiyo. Kwamba Mungu, mimi sitamani kutesa watu. Kama ukiona sijamaliza kazi niache na uniponye, uniinue kwenye hiki kitanda. Lakini kama umeona mimi nimemaliza kazi, nichukue tu, nisisumbue watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila mtu mmoja mmoja ni lazima tujiwekee utaratibu wa kusema, Mungu, ninaomba unisaidie katika hiki kiwango. Sio jambo nyepesi kufanya hivyo, lakini andika akiba ya sadaka maalum. Akiba ya sadaka maalum. Nini uweke? Wekeza kwenye akiba ya sadaka maalum. Ni sawa ningekushauri kwamba nyumbani kwako kuna kiwanja kikubwa, labda ungejenga ghala nje, ukachimba safi, ukajengea safi, ukawekeza mahindi humo, ni sawa. Au ningekuelekeza kwamba labda chimbia mahali, jenga kisima, jaza maji humo, ili ukisikia mto Ruvu maji yamekauka, wewe unatumia yale, ni sawa. Na maji nayo yanaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wekeza sadaka maalum kila, ili uweze kujua kwamba mimi hata kama nikija kupata shida, kipo kitu kitakachoniinua ni sadaka maalum. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna huu mchezo ambao, no, sio mchezo, ni ufunuo ambao ulikuwepo na mimi nilipenda sana. Wakati nafikiri ni wakati wanachuo wanamaliza, wakaandaa vitu kwa ajili ya kuwategemeza wahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Umesikia, sadaka maalum sio kwamba uende ukaidondoshe mahali popote. Ili uwekeze, kuna maeneo kama matatu au manne. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili uweze kuwekeza mahali ambapo unasema kesho, kesho kutwa nikipata labda na jambo fulani, nitamjia Mungu wangu kumwambia Mungu, tazama nilijitoa kwa kiwango hiki, tazama nilijitoa kwa kiwango hiki, ninatamani Mungu unikumbuke kwa hili. Sehemu ya kwanza sio kwa umuhimu, ni kwa ajili wahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna maskini ambao hawajiwezi, si ndivyo? Lakini pia tuna wajane, lakini pia tuna watoto yatima, tuna walemavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiweka utaratibu kwamba angalau kwa kuanza kwa mwaka mzima tufanye mara hii, mimi sidhani kwamba kuanzia Januari Mpaka labda Disemba mtu atashindwa kupata shilingi 5,000. Tukiweka kwa pamoja 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, hata kama tukiita tu wamama au walemavu 10, watoto yatima 10, sidhani kama tutashindwa hata kuwapa, ila inakuwa ni tunawekeza kwenye akaunti ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua kwa mmoja inakuwa ngumu, lakini kwa wote tutaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawekeza, tunasema hivi, watoto yatima hawana madaftari, hawana peni, hawana uniform, hawana nini. Hii 5,000 kangu hata niwekeze kwenye peni. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale watu watakaokuwa wakitumia vile vitu, nakwambia sadaka ile ya vile vitu havisauliki katika akaunti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tufungue Zaburi sura ya 40, sura ya 41 pale. Twende haraka kidogo sasa. Biblia inasema Zaburi sura ya 41 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 3. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Mstari wa 3, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujaribu kuwekeza kwa wahitaji. Wahitaji tu aina yoyote. Unayejua huyu ni mhitaji ana shida, wekeza pale. Mungu atakukumbuka. Askofu wetu anakwambia kuna wakati ambao alikuwa anapanga, anaenda mahali, anabeba nguo, suti, anabeba suruali, makoti, manini, anaona haya, hivi vitu vitawafaa wenzangu, anaenda anawapa, sio kuwauzia, sio mradi, anaenda kutoa. Hapa anasimamaga anasema, sometimes ninaingia nyumbani kwangu ninaanza kuhesabu suti mpaka nachoka, nafunga na kabati, naenda kulala. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake tu kazi ya kuhesabu ni kazi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe mwenye nguo 3 5 bado Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwekeze kwa wahitaji. Haya, kuna wagonjwa, kuna nini, wahitaji wako aina nyingi. Lakini kundi la pili, madhabahu kanisani tunawekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaangalia labda kuna kitu gani tunafanya, kuna kitu gani tunafanya, tuna kitu gani tunafanya. Najua idara ya mama ikisimama, idara ya vijana ikasimama, idara ya baba tukaungana, tunafanya kitu kikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile sadaka tunayoitoa haisahauliki. Yaani utaitoa leo kwa maumivu, lakini kesho ukija kupata shida itakukomboa ile sadaka. Utasema ni kwa namna gani Mungu atakuinulia mtu mpaka unasema aisee, mtu huyu mimi kumpata ningefanya jitihada gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wanakuja, tuna mifano mingi, lakini acha tuende na muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kitu kingine tuwekeze, kundi lingine la tatu, tuwekeze kwa wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wazazi tunasema ni Mungu wa pili. Yaani wazazi wana connection kati yao na Mungu moja kwa moja. Na hapo tuna wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tubalance hapo, tutamuona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda tunaweza Mwaka uliopita hatukufanya kitu, mwaka mingapi hatukufanya kitu, lakini mwaka huu twende na hayo mawazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi masomo yangu sio kwamba ya kunani sana, lakini nakupa kama mbinu ili Mungu ataonekanie kwa namna nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka za Mungu zikiwa juu yako, yaani hata wewe mbele ya watu utaonekana ni mtu wa tofauti sana, mpaka unajifikiria. Unajua, mimi kule kazini kuna wakati ambao nilikuwa naenda kupata mzigo asubuhi, nakuja zangu nyumbani, nalala, jioni naingia. Sasa katika ile biashara ninayoifanya, nikifika mimi waga nafikaga saa 12 pale, nafanya zangu mpaka saa 2 nimemaliza, narudi nyumbani. Yule baba aliyoniajiri, no, baba ambaye nimepanga kwake eneo, akawa ananiangalia, anaona wateja wananisubiri muda wangu, alafu wanafanyaje? Wanakuja. Akaniuliza. Sasa nikaona kuna manongono ya nje nje, mimi sikuelewa, na mimi waga sifuatiliani vitu vya watu, nikawa naendelea zangu na mambo yangu. Sasa siku ya siku mimi, kwa sababu kweli ni mnywaji wa maji, mimi ukininyima maji, yani umeninyima kitu kikubwa sana. Sasa nikawa nina dumu langu ambalo nikienda, maanake kusema ninywe lita moja moja nitakunywa mangapi? Sasa nina dumu kabisa, nimeliandaa, ninachota maji, ninapeleka huko, nimeweka maji yangu. Sasa yule jamaa akaja, vipi dogo, salama, unaendeleaje? Vizuri. Akasema ninaomba unipunguzie maji. Nikajua kwa sababu na yeye ana shida ya maji, ni mwanadamu. Kumbe yeye ananiomba maji kwa namna nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaniomba maji, mimi nikampunguzia maji mengi tu ya kutosha. Si nikajua anakunywa. Nikaona amekuja amehifadhi juu ya dari. Sasa mimi nikafanya kazi, imefika mida saa moja moja, nimefika pale saa 12, mida saa 1:00, namwangalia yule baba kaenda kuchukua. Pembeni kuna shamba yuko analima na ameshapanda kabisa na mazao yako madogo yako yanakuwa kuwa. Nikaona yani akachukua kifuniko yeye. Sasa sijajua yeye hayo masharti nani alimpa. Kifuniko anajaza kwenye kifuniko, anaenda ananyunyuzia. Ananyunyuzia. Nikawauliza wale wanani, nikamwambia pale yuko anafanyaje? Anakwambia anaweka maji ya baraka. Sasa tangu siku hiyo nikaona wale wenzangu wale wenye mafremu wenye nini wananiambia, dogo wewe unawahi, unawahi sana. Kumbe anajua wao ni kwa ajili gani. Sasa mimi nasema sasa mimi niwahi wakati huu ndio muda wangu, inakuwaje? Anasema wewe unawahi, wewe ukiwahi hapa ndo kazi zinaendeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nikawa sijajua. Sasa siku ya siku ndo anakuja ananiambia, ise dogo, yale maji yako yalinisaidia sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema ni maji gani? Nikajifanya na mimi kama sijui maji gani. Si siku ile wewe kumbuka. Si siku ile nimekuja kabisa nikwambie nimiminie hapa. Nikamwambia kwa hiyo uliyapeleka wapi? Niliyapeleka shambani na nimevuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanatembelea juu ya imani za wengine. Sasa amini yale maji ni ya maji ya upako.
Akasema mimi hayo maji yangu ya kunywa, siku nyingine tutachangia hela sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapowekeza mbele za Mungu, tuwekeze kweli kweli. Kuna wakati ambao utatoa unajiona kabisa hapa mimi naumia, lakini pale pale wewe endelea, Mungu atakuonekania. Unajua nilicheka nikashangaa, yaani kila saa nilikaa niko namsikiliza tu anaponiambia. Ananiambia, dogo, umepunguza kiwango cha maji, leta maji. Akasema maji nilete wakati wa kisima kiko pale. Akasema yale mabaya haya yanifai. Kamwambia sasa hapo itakuwa ni ajira sasa. Wewe unataka maji ya kumwagia mashamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunza akiba iliyo njema. Jambo la tatu sasa nafikiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la tatu, akiba ya matendo mema. Akiba ya matendo mema. Yaani wewe unapotenda mema ujue umewekea akiba, usihesabu. Ipo siku hiyo akiba hiyo itakusaidia. Akiba ya matendo mema. Matendo mema ni aina yoyote. Unajua tukisema tuanze kunyambua akiba, no, matendo ni mengi sana, ni mengi sana. Kuishi tu staili ya maisha ni matendo. Bwana Yesu atusaidie. Ili uweze kusomeka ni matendo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo matendo huwezi nikayanyambua nikasema hili hili hili, maanake tunajua kuiba ni dhambi, kufanya hili ni dhambi. Sasa niseme kila kitu kinachokubalika katika sheria ya Mungu, hiyo ni matendo. Bwana Yesu atusaidie, ni matendo mema. Sasa mimi nitaelezea moja tu katika yale matendo mema. Bwana Yesu atusaidie. Matendo mema yanalipa. Yaani mimi nasemaga duniani sisi karibu kila kitu tunachokifanya kina ujira wake. Sema tu hatujui, tunajua sisi ujira wetu ni mpaka tufanye kazi. Lakini hata staili ya maisha unayoishi ni ajira. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unasema hii ninawekeza. Unajua kuna wakati ambao unawekeza alafu baadaye unasema kama hii benki ya akiba hii. Unajua unawekeza unawekeza alafu sijui wanaruhusu kutoa sijui mara mbili, sijui mara ngapi ndani ya mwaka. Ukija kutoa pale unasema hapa kweli akaunti benki akiba. Sasa matendo nitaongelea ukarimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kila kitu, ndio maana nimesema sijakutengenezea kanuni, ila ninakupa mwanga tu kwamba kila kitu katika dunia kinalipa, ila ufahamu wa kuweza kukitumia sasa kiufasaha ili kikupe ile faida, hapo sasa ndio kuna kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kila kitu kinakulipa. Yaani kila kitu ukigusa hapa kinakulipa, ukigusa hapa kinakulipa. Ukarimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukarimu. Yaani ukiwa ni mtu uliojaa ukarimu. Ukarimu sasa sijui niseme ni tabia, sijui niseme ni nini. Yaani unapojaa ukarimu sana, ipo siku yaani utapata kitu ambacho wewe mwenyewe haukuwahi kukiwaza, kukifikiria. Mungu atakufungukia tu kwamba chukua na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuangalie Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18. Nitasoma Mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Mstari wa 3, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkanirudishe, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukarimu. Mwambie mwenzako ukarimu. Mwambie ukarimu unalipa. Unajua sisi tunajua kila kitu ni kuomba. Kuomba ni sawa, kwa sababu kuomba ni tuseme ni msingi, si ndivyo? Lakini sasa ukitoka kwenye kuomba, ukarimu nao unalipa. Yaani unaweza hivyo, wewe jifikirie, Ibrahimu mpaka anaitwa rafiki wa Mungu, alikuwa muombi Mungu, alikuwa anaomba Mungu, na jinsi alivyokuwa na uhitaji wa kupata mtoto, basi nafikiri ilikuwa ni zaidi, anaomba Mungu. Lakini Mungu akasema, kwa sababu wewe una kitu cha ukarimu, basi nitakubariki kupitia ukarimu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema wale watu watatu walipomtokea Ibrahimu, sio kwamba hapa kwa usoni, aliwatazama kwa mbali, manake akawaona akasema, da, yaani wale watu wangekuja nyumbani kwangu wangenifaa sana, tungeshiriki chakula kwa pamoja, yaani tungecheka. Unajua chakula cha mmoja kwa kweli hakiendi, lakini kwa kuongea, kwa nini unashangaa, yani hata ugali wa kilo moja umeisha, lakini wa peke yako yani hata robo hauishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema ngoja, akakimbia akaenda akawalaki, akasema basi naomba tuje ni angalau mnawe mpumzike, niwaandalie chakula mle. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Mungu alikuwa ameshalipanga kwamba huyu jamaa kwa kumjua huyu lazima atatuita tu, basi acha nisikatae. Unajua wageni wana ile Kataa chakula. Na mimi nakwambia mtu akikukaribisha wewe nenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe fika pale. Basi wakafika, wakakaa, wakapumzika, akawapa maji, wakanawa. Kuna wale kunawa mikono ikauke, sijui nini. Sidhani kama kile kipindi kulikuwa na zile karatasi maalum kwa ajili ya kukaushia mikono, sidhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawaandalia staili nzuri ya ugeni, akaweka, akasema sasa ngoja niwaonyeshe. Akaenda akatafuta mnofu mzuri kule, nyama nzuri bora, akaileta pale. Akasema haya, nimeiandaa. Wakashiriki pamoja. Waliposhiriki, Biblia inasema wale watu wakamtamkia baraka. Sema wakamtamkia baraka. Unajua sasa hapa nimechukua kitu, utamkaribisha mgeni aje, sawa? Anapokula chakula chako tu, mwambie asiondoke. Hii ni kanuni nakupa sasa. Umesikia? Hii ni sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie atamke kitu katika nyumba ile. Hata kama ni mtoto, wewe mwambie tu, umekula ile, umeshiba ile, haya nibariki. Hata akisema ubarikiwe, potelea mbali, lakini ameshaongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikajifunza nikasema, kumbe swala hili la kukaribisha wageni sometime inaweza ikawa ni ajira. Unaumia, lakini kuna ajira nzuri sana. Sasa akaja akabarikiwa mtoto ambaye alikuwa anamtamani yeye mwenyewe moyoni mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua, unapokuwa ukikitamani kitu, siku kikipata hata usingizi haulali. Yaani siku kikipata kile kitu ambacho umekitamani, usiku haulali. Yaani ukishtuka tunawaza kile kitu changu kipo. Mimi nakumbuka nilipopata hiyo simu hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kila kitu ni kipekee. Kwako wewe ni kipekee. Kwa mwingine anaweza akaanaje akasema hiki kikiharibika na kipata tu hakina shida. Lakini wewe mwenyewe unaisema hivyo, ukija kupata Land Cruiser hapa au amini, yani usiku unakuwa mchana. Unasema Bwana Yesu atusaidie sana. Ukija kujenga ghorofa, yaani usiku unasema sijui ni yani ni ghorofa hili, ngoja, unaanza kuweka hata design ambayo haipo. Nitanunua mataa nibandike hapa, hata ile style haikubali, lakini utaweka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nilipoipata hiyo simu, usiku nikishtuka hivi nasema ile simu kwa wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi kinachomata ni kwamba tunapopata wageni tujue ni ajira imeingia nyumbani. Tuseme sasa huu ni mtaji huu, amekula chakula changu, ninatakiwa nilipe. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanapotamka ni yani ile ni zaidi ya pesa. Kwa Bwana na ubarikiwe sana. Namwambia sema kingine, Mungu akuzidishie, na ongeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe unamwambia haya, nimepokea katika jina la Yesu. Basi Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.